ووصف أيوب بأنه كان أوابا صبورا، وجعل النار بردا وسلاما على إبراهيم فكانت له ضياء ونورا، وألقى قميص يوسف على وجهه يعقوب فارتد بصيرا، وأرسل سيدنا محمدا شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الحق بإذنه وسراجا منيرا. وأشهد أن سيدنا وشيخنا أستاذنا ومعلمنا ومصطفانا محمد رسول الله الذي بعث بشرع كالشمس وضحاها وبقرآن كالقمر إذا تلاها وبسنة كالنهار إذا جلاها، فمن أعرض عنهما عاش في ظلمة الليل إذا يغشاها. يقول الله في حقه: يا حبيبي يا محمد، لو أن أولهم وآخرهم وإنسهم وجنهم سلكوا كل طريق واستفتح علي كل باب ما فتحت لهم حتى يأتوا خلفك يا محمد. إلهي زادي قليل ما أراه مبلغي، أللزاد أبقي أم لطول مسافتي؟ أتحرقني بالنار يا غاية المنى، أين رجائي فيك وأين محبتي؟ أسأل الله تعالى كما جمعنا هنا في هذا المسجد أن يجمعنا مع سيدنا محمد في جنات الفردوس ورياضها. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآية لقوم يتفكرون. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. Ndugu zangu, nitumie kauli ya ulama bulagha wa fusaha, a'iruni adhanan wa'iyatan wa quluban khashi'a, niazime masikio sikivu na nyoyo zingativu, na yale nitakayoyasema wasma'uhu bi'adhani alqulub kabla adhani aljawarih, miasikilizie au miasikilize kwa masikio ya nyoyo kabla ya masikio ya maumbile, Linattaidhu biha walinakhudhahu ibra. Kwa hiyo tuwaidhike, fadhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin, kumbusha, ukumbusho utafaa waumini. Tuwaidhike, walinakhudhahu ibra, lakini pia tuchukue na mazingatio ndani yake. Na mazingatio ya kuchukua leo katika ayati alkarimat nilizozisoma katika Suratu Nisa na katika Surati Rum, mwisho mwa mwisho, aya ya mwisho, Mwenyezi Mungu anasema inna fi dhalika la ayatin liqaumin yatafakkarun, hakika hizi ni shahidi, hakika hizi ni alama, hizi ni message, lakini si kwa kila mtu. Liqaumin yatafakkarun, kwa wale watu wenye kutafakari. Na haya nitakayoeleza mkitafakari ndo kwayo tutapata faida. Na mmoja mwenye hekima anasema idha almar'u kana lahu fikra fa fi kulli shay'in lahu ibra, ikiwa mtu anapenda kutafakari, sio kila jambo anapuuza tu. Kipewa jambo litafakari, ukiona kitu kitafakari. Katika kutafakari kuna uvumbuzi wa mambo ndani yake. Hata ukipata kesi itafakari, ukipata neno, ukipata tendo, liweke mikononi, lipe mzani, litafakari. Bali hakuna uchamungu kabla ya kufikiri, kabla ya kutenda. Kutafakari ndo maisha, kutafakari ndo kipimo cha akias wenye akili timamu. Kutafakari ndo wengi watakaoingia peponi, watu ambao walikuwa wakitafakari. Atakuja kutangaza siku ya mahshar, mwenye kutangaza aina ulul albab, aina ulul albab, wako wapi uli nuha, wenye akili timamu, watu wenye akili hasa wako wapi? Pakaulizwa man hum ulul albab, ni wakina nani watu wenye akili? Azima ni watu ambao kanu yatafakkaruna fi khalqi samawati wal ardi, kisha akasema rabbana ma khalaqta hadha batila. Walitafakari kuumbwa mbingu na ardhi. Ukitafakari tu vipi imeumbwa mbingu, vipi imeumbwa ardhi, unapata martaba, unapewa nyota kwa Mwenyezi Mungu. Wewe ni miongoni mwa watu wenye akili. Kwa hiyo ukiitizama hii ardhi, ule mtizamo wa mazoea uweze ukatafakari, lakini ukitizama kwa kawaida kawaida utaona ndio itakiwa iwe hivi, lakini ukitafakari ukasema man rafa hadha samaa, nani kanyanyua mbingu, bighairi amadin tarawunaha, pasi na nguzo yenye kuonekana. Iko lakini haionekani, nayo ni kudhara yake Allah. Unasafiri hapo. Kwa hiyo aya hizi nimefungua katika Suratu Nisa, ya ayuha nnas ittaqu rabbakum alladhi, mpaka mwisho. Alafu nikaja Suratu Rum, wa min ayatihi, na aya yenyewe imeanza katika alama, katika nyishahidi, idraki, dalili kwamba Mungu yupo ni kadha kadha kadha, mwisho inna fi dhalika, hayo tuloyasema na kuyasimulia, la ayatin, ni alama tosha, ni mawaidha tosha, lakini si kwa kila mtu. Liqaumin yatafakkarun. Mwenyezi Mungu atujalie miongoni mwa wenye kutafakari maneno yake. Ndugu zangu Waislamu, nilipokaa wallahi nilitamani Tukate maisha magumu kwa kupeana fadhail ya as-salatu ala nabii sallallahu alaihi wasallam. Litaka leo ni kusisimueni ili kila mmoja akatafute engo yake, kipembe chake ajifiche, aanze kupupia kumtakia rehma na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii. Allah jalla jalal, malaika alayhimu salatu wassalam wanamsalia. Sasa nitaka tusisimuane jambo hili, lakini tokea nyumbani natoka, nilitaka leo nitoe darsa biakmalihi, kwa upana wake, lakini darsa la ndoa. Ili darsa la ndoa hili kwanza tuelewe, hakuna sehemu nyingine ya kuelezana. Siwezi kukufuata nyumbani kwako nikakwambia tujadili ndoa au ukaja kwangu, na hatuna pahala pengine pa kuzungumziana masala haya isipokuwa ni humu humu katika makama ya Mtume Muhammad, na tuna haki kuyasimulia kwa sababu ni sehemu ya dini. Ukijua ni sehemu ya dini, aya ngapi maarufatun zenye kujulikana zimeelezea milango ya ndoa kwa pande mbalimbali. Aya zimeeleza, aya nyingi sana zimezungumzia masala muhimu ya ndoa, na tukitafakari aya hizi inshallah taala ndoa zetu zitakuwa miongoni mwa ndoa zenye kusalimika kabisa. Na hapa leo tupende kumzungumzia kiumbe mwanamke, hao wanawake ambao tunaowaoa. Mwanamke, Mwenyezi Mungu alivyoiumba hii dunia, aliiumba spesheli kwa ajili ya mwanaume. Mambo mengi ili dunia iende yamekaa kiumeume. Angalia kuchimba madini, utampeleka mwanamke. Angalia uimamu, utampa mwanamke. Siku nyingine atakuwa imamu gani huyu? Sasa hivi anaumwa, hayuko tahara, kwa hiyo hatuwezi kusalishwa. Niliona mtu mmoja akisema kwa istizai, wala mwanamke hafai kuwa bosi. Bosi gani kapewa mimba? Bosi ana kichefuchefu. Mwanamke hawezi kujenga, hawezi kubeba mizigo, hawezi kuendesha miroli. Sasa hii dunia yote hii imekaa kiumeume, lakini Mwenyezi Mungu akamwona huyu mwanaume atapata stress, apate thalaja, apate freezer ya kumpoza, akaumba kiumbe mwanamke. Na mwanamke ni kweli ni utulivu, lakini si hapo. Pepo tamu, pepo ina kila neema, yaani peponi ni sehemu ya kujiachia. Nabii Allah Adam alayhi salam aliingia peponi siku ya Ijumaa. Alipoingia peponi kaoneshwa kila picnic, uwanja wa furaha, kaoneshwa kuna uwanja peponi kule, inshallah tukienda tutaukuta, Mungu atupeleke, unaitwa Buqatul Hamd. Alienda kuoneshwa uwanja wa dhahabu, miqdaruhu, ukubwa wake qadru dunia, kama hii dunia nzima hii. Upo fi wasatil janna, upo katikati ya pepo, uwanja wa dhahabu. Angalia sasa hivi ukiwa na kipande cha dhahabu, watu wakikujua wanaweza wakakuua. Kaoneshwa uwanja kubwa la dhahabu. Akaambiwa bado, njoo tukuoneshe starehe. Unazijua starehe wewe? Anharun min asalin musaffa. Akaoneshwa asali isiyotokomana na nyuki, ung'atwi, inanukia nzuri, haifananizwi, ni mwiko kuifananiza na asali hii. Akapelekwa pahala pengine, maporomoko, mto mkubwa, anharum Min labanin lam yataghayyar ta'amuhu, akaoneshwa maziwa yako freshi kuliko ya ngamia, kuliko ya mbuzi, kuliko ya ng'ombe, kuliko ya chochote, super. Na haya hayajawahi kuwa mtindi na wala hayatii gesi. Maziwa mengine ukinywa vidonda vya tumbo vinatibuka. Lakini akapelekwa pahala pengine akaoneshwa naharun min khamratin ladhatin lisharibin. Hapo Adamu akapelekwa sehemu kuna mvinyo, kuna kinywaji cha pombe ya kule. Innamal khamru wal maisir, anasema wayasalunaka anil khamri wal maisir, wanakuuliza pombe kamari, hebu lete kidogo. Qul, waeleze kuhusiana na ishu ya pombe na kamari, fihima ithmun wa manafi'u linnas. Nafikiri pombe haina faida, ina faida. Na sisemi mimi, asema Mwenyezi Mungu Subhanahu. Unajua Mwenyezi Mungu ana insaf ya kueleza kitu, na sisi tujifunze kutoka kwa Allah. Leo Sheikh Othman Yala al-Asaf akiyakanyaga kwa bahati mbaya, kaongea neno, kachapia kutafsiri haya, umma ukatatizika, basi watu wote watarad bila insaf. Lile ovu lake moja lishadiliti mema yake yote, na hii si sawa. Hata kitu kikiona kina mabaya na mazuri ndani yake yamo. Wewe usiongee kitu kwa ubaya tu kwa ubaya, uwe na insaf. Ni kweli tumpe udhuru, lakini anakujaga vizuri, sijui ametatizika wapi, pengine bahati mbaya. Tena Mtume asema adhira akhaka ila 70 marra, mtu mpe udhuru mara 70. Sisi hata mara mbili hatumpi. Unajua tutasemaje? Ameyatibua huko huko mtandaoni, tunayaweka huko huko. Sawa, hamna insaf, hamna udhur. Angalia Mwenyezi Mungu anamfundisha Mtume ajibu jawabu la insaf. Yasalunaka anil khamr wal maisir. Angalia vitu hivi vikitajwa, wewe mwenyewe unakunja sura vibaya. Eleza fatwa ya pombe na kamari. Unaonaje ukimwona mtu baa? Unaonaje ukimwona mtu kasino anacheza kamari? Lakini Mtume anapewa amri. Ziko aya kule, walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil la akhadhnahu bil yamin thumma laqata'nahu minhu alwatin. Akiongea kwa utashi wake baadhi ya maneno tu, tutamkata mshipa mkubwa wa moyo afilie mbali, aseme tulichomtuma. Sasa kuhusiana na pombe na kamari, eleza kwa insaf, kwa usawa. Kul, waambie hivi, fihima ithmun, ndani yake ni vitu vibaya. Kamari ni dhambi, sawa eh? Pombe ni dhambi. Fihima ithmun, lakini ongeza la pili, wa manafi'u linnas, na watu wananufaika kwayo kamari, na watu wananufaika kwayo pombe. Tumefahamu eh? Lakini ithmuhuma akbar min naf'ihima, lakini manufaa yake ni madogo kuliko madhara yake, ni bora waache. Lakini kataja zile istifada, ndio maana mpaka leo kuna watu wanakunywa, kuna watu wanalewa. Sasa huko Saina Adam akaoneshwa mvinyo, pombe. So watu wanahitaji vitu hivi, na kuna watu wengine wameacha kumuogopa Mungu. Sasa akaelezwa pombe ya kule, la yusaddauna anha wala yunzifun, ukinywa huumii kichwa, hutokwi na akili. Wa mizajuhu kafur min tasnim, imechanganywa na kafur, pombe inanukia kama perfume. Akaelezwa walahmi tairin mimma yashtahun, nyama za ndege, lakini akaoneshwa wabashiri alladhina amanu wa amilu salihati anna lahum jannatin tajri min tahtiha al-anhar. Akaoneshwa pepo, bustani lenye kuchuruzika ndani yake mito mbalimbali, ndani yake kuna matunda ya kila sampuli, minathamarati rizqan lakum, kisha wautu bihi mutashabiha, yenye kufanana na ya huku na ya kule, vitu tele kaoneshwa. Lakini pamoja na hayo, wakati wa mapumziko anaonekana kisha kunywa asali, kisha lamba asali, kisha kula hiki na kile, kashastareheka, kanywa pombe ya kule, kala kashiba, lakini anaonekana yuko mutawahishan, msela msela, mpweke mpweke, ana loneliness. Yeye mwenyewe anasema haya maisha ya usela mpaka lini? Mtu yuko pepo huu usela usela, hana kuongea naye, hana kucheka naye, hana kumnyoshea kanzu. Mwenyezi Mungu akaambia, ya Adam, sasa uskun anta wa zawjuka aljannata wa kula minha ragada wa kula minha ragadan haythu shi'tuma wala taqraba hadhihi ash-shajara fatakuna min adh-dhalimin. Tumekuletea mrembo, mke mzuri, hebu enjoy naye. Sasa mzee Adam akaielewa pepo maana yake, akaanza kutumbua, akaanza vurugu, mpaka pale alipopewa miko akavunja miko. Vurugu zake, karuka huku na mke wake na starehe zao, mpaka wameambiwa mti huu msiule, wakaenda kula, wakatimuliwa mbio, wakaletwa mpaka duniani. Cha mwanzo baba yetu Adam aliambia, qulna ihbitu minha jamia fa imma yatiyannakum minni huda faman tabi'a hudai fala khawfun alayhim wala hum yahzanun. Sasa wewe toka hapa. Alipotolewa tu kutoka huko bustanini, breki ya mwanzo katua airport India, breki ya pili mke wake katua airport Saudi Arabia, Jeddah. Walipotua cha mwanzo wakaanza kutafutana, wanamisiana, kila mmoja anaona vibaya. Tizama, hakuna ndege, hakuna nini, wametembea wametafutana kwa miguu India mpaka huku, unaona mchezo. Na siku ya mwanzo walivyokutana wakakumbatiana kwa kumisiana, siku ile wakajuana. Ndio kule Maka nasi tukienda kukutana ile mwezi 9 nasema Arafa, siku ya kujuana. Walijuana wazee wetu wawili, na maisha ya furaha yakaanza, na maisha ya kupata watoto. Kwa hiyo haya maisha hata ya peponi si matamu kama yangekosa kiumbe nani? Mwanamke. Tunasali sana sana, lakini kila saa unajua kwa nini tuna tamaa ya kusali? Wa hurun ain, kuna mahur ain, wanawake jicho lake kama kikombe. Allah Allah Allah, wazuri kama nini, kwa siku anabadilika rangi mara 1000. Kwa hiyo nikizungumzia kuhusiana na wanawake ni wazuri, lakini tofauti wanawake huru tin wa huru ain. Wanawake kule peponi automatically hawana tabu, hawajui kukasirika na ile nyongo hawana kabisa. Wanawake wa duniani tunapoa kutokamana na wao, ama wana mitihani mingi sana, na ile mitihani ile habari yao kubwa, lakini ukipatia kwenda nao sawa, wallahi utaenjoy, na ukiteleza unaweza ukaoa dunia nzima, kila siku unaoa unaacha, unaona hawaeleweki, kumbe wewe ndo mwenyewe hueleweki. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja, katika alama ya Mungu kuumbiwa wenza wetu, Litaskunu ilayhi min anfusikum, ili wametokamana na sisi ili tupate utulivu. Allah anaonesha utulivu wa akili, utulivu wa miili unatokamana na wanawake. Mwanamke na mwanaume ni binadamu wote, lakini wallahi hatufanani. Sawa jamani, eh? Ni binadamu tu, lakini hata hatufanani kabisa. Na makosa makubwa uliokuwa nayo, yule rafiki yako Ali, yule rafiki yako Shuaib, unataka kumfananisha na mkeo Mwajuma na mkeo Asha, hapo unakosea sana, unakosea kwa kiasi kikubwa sana. Sasa ili usikosee, kuwa sambamba na mimi nikwambie kiumbe mwanamke ni nani. Kwanza, wa khalaqa Allahu Adam bil asri yawm aljumaa. Sikilizeni maneno haya, afdalu yawmin tala'at fihi shams yawm aljumaa, siku nzuri na tukufu ni siku ya Ijumaa. Yaumun khuliqa fihi Adam abul bashar, ni siku ambayo aliumbwa Adam baba wa viumbe wote alayhi salam. Niambie pahala pengine ni siku ambayo aliumbwa Hawa mke wake. Ina maana inaonekana mwanaume ndo aliumbwa, mwanamke hakuumbwa, ilikuwa photocopy. Unajua original OG na copy, umeona different yake. Hii CD haisomi, hiyo feki, tafuta original. Umeshafahamu? Maanake mzee kalala kushotoni mwake huku katokea mke wake, hata naye akauliza walima khuliqti, mbona umeumbwa na wewe umekujaje? Ambia mimi nimekuja kama dharura, litaskunu ilayya, upate utulivu tu, ukamilike we baba, hujakamilika. Ikaja kopi. Sasa mara nyingine kopi ina manjonjo mengi, si ndio hivyo jamanini, eh? Kopi inakuwaga na manjonjo. Angalia gari, angalia pikipiki 250 ya Mjapani Jinian, alafu angalia pikipiki Taiwan ya Mkorea ya Mchina. Ile original 250 utaambia milioni 5 hii pikipiki ya Mchina. Sasa utaambia milioni unusu. Hiyo ya Mchina katoa kopi vile vile, kaongeza manjonjo mengi. Ikienda ina mziki, ikienda ina redio, ina vimulimuli kila upande. Sasa huyu Mchina huyu, huyu Mchina huyu, afu bei rahisi kabisa. Kwa hiyo kopi zina shida yake, na mwanamke ana mambo yafuatayo. Jambo la mwanzo, wallahi hakuna kazi ngumu kama kumchunga binadamu. Arrijalu qawwamuna 'ala an-nisa bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'd. Mwenyezi Mungu anasema wanaume wamewekewa kuwa wasimamizi wa wanawake. Ukiwasimamia wanyama 1000, ng'ombe, mbuzi, ngamia, hata umpe mtoto mdogo kama huyu anawachunga na wanamuelewa. Ushawahi kumuona ng'ombe anahitaji kwa sababu alokuwepo ni mtoto? Achagui abagui. Kwa sababu unaweza ukakuta ng'ombe wa miaka 30 akili zake kama binadamu wa miaka 2, na ndio mwisho. Na wanyama hasa hawana akili zaidi ya wale yale yalowazunguka tu na irshadati basi. Sasa kuwachunga hawa ni kitu rahisi, lakini kuna ugumu mkubwa kumchunga yule ambaye ana akili kama wewe, ana mtizamo kama wewe, kumweka kwenye control yake, hii ni shida kubwa sana. Tuwapongeze wa baba wanaojua position yao. Kwanza kabisa tukubaliane, kina mama, kina dada, pamoja ni wanawake, kuna vitu Allah kawapa. Miongoni mwao akili yao ni kubwa kuliko ya mwanamke, kuliko ya mwanaume. Mwanamke ana IQ kubwa sana.
kuliko hata mimi na wewe. Hiyo ni shida. Akili zako 1000 ni akili moja ya mke wako. Umepaona hapo? Ndio maana mwanamke kwa sababu ya ukubwa wa akili yake ana uwezo wa kufanya 4 things to one time. Anaweza kufanya hivyo vitu vinne kwa wakati mmoja, mwanamke anaweza kufanya. Mwanaume shika mawili, hawezi kufanya hata mawili. Mwanaume aongee na simu mbili hivi we, lakini mwanamke akili iko faster, anaweza yuko jikoni anapika, katulia, wala hababaiki. Ule ugali ule, kitendo cha mwanzo unakuta anasonga ugali, hicho cha kwanza kwa time hiyo hiyo, ule moto hapo hapo akili inasafiri, anakoleza moto na miguu, huku anapika huku anakoleza. Kitendo cha tatu, kwenye titi lake anamnyonyesha mtoto tena anamkamulia. Kitendo cha nne, huku amebana simu anaongea na mume wake, yuko Kongo huko. Hello baby, naambie. Wala hamix. Angekuwa mwanaume pale, moto ugali angechanganya changanya mambo, lakini huyu wapi? Siku moja kuna gari ilikuwa sehemu iko mbele, ziliwaka taa nyekundu, watu wamesimama, warning. Baadaye ikaaka ile taa ya green, ile ya kijani ile, kuashiria watu waondoke. Sasa gari ya mbele kabisa isharuhusiwa, haiondoki, msururu unapiga honi tu, papa papa. Mwenye kujua saikolojia akamwambia, bwana, kamgongee dirisha, ile gari wala haijaharibika, yule atakuwa anaongea na simu. Atakuwa anaongea na simu. Alipofika anamgongea ngongo ngongo ngongo, anamkuta na simu, hey, niambie, twende bwana wewe, unatuweka foleni bwana. Ndio anatupa simu vile. Anasema ile kauli inayosema mshika mawili moja huponyoka, hii ya mwanaume. Kaongea na simu kasahau kutia gia. Umeona vitu hivyo? Ndio maana ikaja fine, ukikuta una drive unaongea na simu 300,000, utatia gari mtaroni, sio mambo yako. Zile hidayati zinazosema kama huu ni wakati wa kula, basi kula mpaka umalize, usiangalie TV, fanya hiki mpaka umalize. Akili ya mwanaume haina ukubwa wa akili ya mwanamke. Haya, hamuoni hili ni janga sasa. Kumuongoza mtu kwanza ana akili kubwa kuliko wewe, isipokuwa kwenye kuamua mambo ndio Mwenyezi Mungu amemwekea chujio mwanaume kwenye akili yake, likimkuta jambo kabla hajaamua anapata muda wa kutafakari uzuri wake na ubaya wake. Mwanamke pamoja akili ni kubwa, hana muda wa kutafakari. Hapa jifunzeni kitu mabwana, jifunzeni kitu muhimu sana. Mwanamke ana IQ kubwa kuliko mwanaume ana IQ ndogo, akili yake ni kubwa. Lakini kwa nini tunasema wanawake hawana akili bwana? Na si lugha nzuri sana, wanaume ndio wana akili. Ni kwamba pamoja ile akili ya mwanaume inawaza taratibu. Naziona hizi mashine za kameramani hizi laptop, kuna yenye uwezo mkubwa ina export haraka haraka, si ndio hivyo? Na kuna nyingine inarenda taratibu taratibu. Ndio mfano wa akili zetu na kina mama. Sasa akili ya kina mama ni ile mashine kubwa, ukifanya tayari ishamaliza, isha export dakika tu. Lakini kuna kilaptop chengine masaa mawili ya kiendi, ndo akili yako we baba. Lakini hichi kinachochelewa kinatoa vizuri kuliko hii inaenda faster. Ndo mfano wake kwamba baba Mungu alichombariki nacho, akiwaza kitu kabla hajafanya maamuzi, ana muda tena wa kukichekecha, faida zake zikoje, jamii iliyonizunguka itanichukuliaje nikifanya hivi. Hata akitoa maamuzi ni maamuzi yana busara ya hali ya juu. Lakini mwanamke akili yake iko faster, lakini haina breki ya kuwaza. Akiamua jambo ndio kishaamua, hapati fursa ya kufikiria lina athari gani. Ndio maana Allah akatupa uongozi juu yao kwamba hata akiamua jambo mwanamke lichukuliwe kwanza na akili ya mwanaume, alidigest, alimeng'enye, alichekeche, kisha mwambie ili fanya mke wangu. Ndio maana kwenye magomvi sasa pateni faida. Mwanamke kapata hasira la mwanzo tu, niache, Nipe talaka yangu. Sasa wewe unarudi upande wake, akili yako inaenda mbali, mbona anadai talaka? Ukashadanganywa na watu, huyu ana bwana si bure, mimi najua kwao, mimi najua alivyo, ataenda wapi huyu? Hivi vitoto atalelewa na nani? Vitoto vyenyewe vichanga namna kama hii, si bure. Huyu kashapata bwana huyu. Na wewe mwenye akili sawa, baada ya kusimama sehemu yako ukapata rehema ya Mungu, rahimallahu mraa arafa makanahu wakafa inda haddihi. Mungu anamrehemu anayejua position yake ni wapi, akasimama pale kwenye mstari wake bila kuhimizwa. Huyu hapa akili yake haina breki, vile anavyokuja na tempa, na mimi nsiwe na tempa, nifikirie, mbona wengi wako hivi? Anapanda, anapewa talaka, akiulizwa imekuwaje, ambia hata sijui wallahi, labda nimerogwa, labda nini, mimi nampenda, ufikiri simpendi, mbona umedai talaka? Ulikuwa unang'ang'ania kitu gani? Hakuna pazia mbele hapa. Wanawake wangepewa akili za wanaume, hakuna ndoa ambayo ingevunjika. Sasa nyie wanaume, himizeni akili zenu juu ya wanawake. Kwa hiyo cha mwanzo, ukimwona mkeo anabwata, we usibwate, kaa chini, fikiria, tafakari. Hili la kwanza, ndoa itasalimika. Ukishindwa, ukienda na movement zake, lugha fupi nikutanie, basi na wewe ni demu. Hilo la kwanza. Jambo la pili, mwanamke na mwanaume wana tofauti. Leo nitaka tujuane, tatizo hatujui position zetu ni zipi. Upande wa pili, mwanaume vile alivyoumbwa na Allah ni mgumu sana kusamehe, hasa katika kufumania. Mara moja anaweza akamwacha mkewe kwa kuona message kwenye simu tu. Mwanaume mgumu sana kusamehe, lakini utake ustake, mwepesi kusahau. Wallahi, mwanaume anaweza kufanya kazi na mtu ambaye zamani alimchukulia mke wake, ndio yashakwisha tena, si umfukuze huyu, achana naye bwana, tamaa zake. Lakini ule mwanzo ana kokoro kusamehe, lakini mwepesi kusahau. Hii nafuu. Sasa mjue mwanamke naye, mwanamke yeye mwepesi kusamehe kosa lolote, mwepesi sana kusamehe. Akufumanie hivi, sio kuona picha, anagundua kabisa umemwingiza mwanamke ndani, atapanda hasira, atabeba vyombo vyake, ataenda kwao, utamfuata, utamtia maneno kidogo, mwisho kabisa utamsikia nimerudia wanangu tu. Anasamehe, mwepesi kusamehe. Tatizo lake ni hili, mgumu kusahau. Huyo ndo mbaya zaidi. Utafanya la mwanzo, atakusamehe, baba fulani hujatulia. Ataona la pili, si nishakwambia mke wangu leo hii ndio ya mwisho, unioni tena. La tatu, mwepesi kukusamehe, lakini mgumu kusahau. Mke wako ukimtonesha ule moyo mpaka anaingia kaburini, hata miaka 20, kila likija jambo, kukitokea msiba, analia lile lile. Hata siku moja ulichonifanyia. Unaweza ukajikuta unaongea na mke wako, mpo stori ya furaha, mnaongea vizuri, tena hata siku moja tena nakumbuka usiku ule we baba fulani, siku ile hadi ukanipiga. Hai, kupigana inakujaje tena? Hasahau, wallahi hasahau. Neno tu unakumbuka mpaka siku ile ukaniambia neno hili, ukamtukana mamangu kwa sababu ya kuvunja chupa yako. Yani siku ile kitu kilinishika hapa. Ndio stories zinaendelea hizo. Husahau ili achana, hasahau hata siku moja. Na ili umjue mkeo hasahau, gombaneni kidogo, anakumbushia yote, si ndio hivyo eh? Yani kidogo tu mkianza, anafungua ukurasa, wallahi umenifanyia unyama siku moja tena na mimba yangu nikaenda kwetu mpaka nikajifungua, mpaka mtoto kaota kucha, hata simu umetubloki. Hasahau. Unakumbuka siku moja uliniambia hivi wazi wazi, hasahau. Kwa hiyo mwanamke mwepesi kusamehe, lakini mgumu kusahau. Unajua kwa nini mgumu kusahau? Imma maniyu dhakar, maji ya uzazi, sperm zake ni abyadhun wa mughalladha, Meupe alafu mazito alafu yako mgongoni, unatupilia kila kitu huko nyuma. Lakini maji ya uzazi ya mwanamke ni asfaran wa khafifa, manjano, yako njano afu mepesi, yanakaa hapa hapa, ndio taraib, yapo karibu na moyo. Ndio maana wanawake vigeugeu yapo karibu na moyo, akilihifadhi jambo halitoki. Hayo ndio maumbile yao. Kwa hiyo point ya pili, ili uishi na mke vizuri, tambua mwanamke alivyo, mwepesi kusamehe, mgumu kusahau. Kwa hiyo usizidi kuongeza mafaili ya vituko, yanahifadhiwa hayo. Na mwanamke kuna kitu kinachoitwa hormone na kuna kitu kinachoitwa feeling. Hormone na feeling za mwanaume zinakaa mbalimbali, eh? Yaani mwanaume feeling ni ile I'm feel well, yani I'm feel bad, yani feeling ni ile leo sijisikii sawa na hasira acha. Alafu kuna ile bwana niko well, mashallah, niko sawa nafurahi. Sasa hormones zina tabia. Mwanaume hormones zake ziko mbali na sehemu yake inayomletea mudi nzuri au mbaya. Kwa hiyo mwanaume siku zote ni zake. Ndio maana mwanaume muda wote, kwa sababu anajisikia vizuri, zile hormones zake hazina wiki. Yaani mwanaume kuhusiana na tendo la ndoa la utula, hana likizo, hakuna muda au muda staki Sheikh. Mwanaume hata umwamshe saa 8 za usiku utakuta rungu lake limesimama, natafuta tu. Lakini mwanamke hayuko hivyo. Angalia hapa Dar es Salaam, kuna binti mdogo mrembo, lakini mchawi, kakamatwa, alikuwa uchi, uchi wa mnyama. Na hapa mjini akikamatwa mchawi, wajibu wake wanampiga. Sasa mchawi mwenyewe mdogo mrembo, yuko nusu uchi, kakamatwa na vijana. Vijana wakajiongeza sasa, wala huyu hafai kupigwa, wallahi kupigwa haramu kabisa. Apigiwe nini mchawi mzuri namna kama hii? Wakambaka mchawi. Sasa hebu jiulize, mmejiandaa saa ngapi juu ya mchawi? Huyo ndio mwanaume. We mvuruge uone. Hata ndani wamegombana, hasusi. Kuna mwanaume anayesusa ndani? Eh? Hasusi, utasikia hebu sogea hapa. Huyo ndo mwanaume. Lakini mwanamke sasa alivyoumbwa na Allah, homoni zake na feeling zake zipo hivi. Zile feeling zake zikienda vibaya tu zinakata connection ya homoni zake. Akijisikia mawenge tu hataki tena tendo la ndoa. Akiwa na stress kidogo tu, hilo tendo sahau. La mwanzo, mtoto aumwe na homa, atake tendo mwanamke? Hakuna kitu hicho. Wewe unamsogelea bibi, sogea, angalia kama ha, wewe una hata huruma, mtoto anaumwa. Angalia na wewe macho unavyotoa, mtoto kishapewa dawa, kashakunywa, anatuhusu nini? Ba fulani mwanangu anaumwa, mimi siwezi kabisa. Ndo pale tunaposema mwanamke ana siku zake na nyingine si zake. Sasa nakusudia hivi, ikiwa mwanamke homoni zake na feelings zipo karibu, ukimuudhi kidogo tu unastareheka wewe, yeye hastareheki. Kwa hiyo ukimtia stress, hata ufanye nini, ukuta umesingiziwa, haisi chochote, na unaweza ukamharibu kisaikolojia. Bado kuna haja ya bembelezo la hali ya juu. Haya yote uyajue, usije na jazba na kufoka afu ukajua mtaenjoy katika hilo jambo. Hiyo habari hakuna. Chunguza sana mkeo, atafurahia tendo na wewe akiwa yuko happy, lakini akiwa amekasirika, hamna kitu, hamna kitu. Na tendo la ndoa linahitajika uweledi hasa, liwe kwa wote. Tendo la ndoa si huku, ni huku na huku. Kwa hiyo jambo la pili, mwanamke feeling zake, mwepesi sana kusamehe, mzito kusahau. Jambo la tatu, ili ndoa yako iwe salama, hakikisha yeye mkeo ampate mume rafiki. Hakikisha ampate mume rafiki. Leti. Kuna mume tu Lakini pia kuna mume rafiki, na hata wewe kwake awe mke rafiki. Kuna mke tu. Je, mkeo kwako wewe ni mume rafiki au ni mume tu? Maanake mume rafiki na mke rafiki. Rafiki ni mtu ambaye mnaweza mkaambiana chochote bila kufichana. Binti anaweza akazunguka mtaani, mara kapata mimba, hamwambii mama yake, so yule ni mama tu, si mama rafiki. Hamwambii bibi yake ndo kabisa, hata dada yake wa kuzaliwa naye hamwambii, lakini atamtafuta shoga yake, atamtafuta rafiki yake, atambia shoga, nimeakanyaga na mimba bwana ya fulani. Lakini usiseme rafiki yangu. Na hata likibumbuluka baadaye, hata yule shoga ana act, hey, mimi hata nilikuwa sijui, kumbe anajua siku nyingi. Unajua kwa nini amemwambia? Kwa sababu huyu ni rafiki yake. Sasa sisi na wake zetu urafiki hamna. Ndio maana mkeo anaweza kuona mpaka sehemu ambayo mwingine hawezi kuiona. Mwili wako anaujua A to Z. Yote hayo amepata daraja akajua, lakini wallahi angalau tarakimu 4 tu za muamala wa benki, zile password hajui mkeo. Viwanja vyako, nyumba zako wanajua madalali tu na ndugu zako, yeye hajui chochote. Huyu bado hujamfanya mke rafiki. Mke na mume ni mwili mmoja, ndo maana ya zawaji. Mkiwa mwili mmoja, kila kitu chenu ni kimoja. Ndo maana hata mmoja akibadilisha nguo hakuna anayemshangaa mwenzie kwamba mtoka nivae. Lakini haya mambo mengine ukijenga humwambii, ukiwa na pesa humwambii, mpaka mara nyingine akuibie, kwa sababu huyu si mke rafiki na wewe si mume rafiki. Sasa tutafanyaje ili awe mume rafiki awe mke rafiki? Fanya haya yafuatayo. Kwanza kabisa tuweke distance ya kuaminiana. Si mnajua mapenzi ni imani, eh? Na kuaminiwa ni heshima, la amana tuiza. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kuaminiwa ni heshima kubwa. Wake zetu si wanavaa majuba eti, eh? Wake zetu si wanasali? Basi kama wanasali, kwanza tuwape heshima ya kuwaamini. Mke wako jitahidi kumwamini, na yeye pia vile vile ya kuamini. Na miongoni mwa vitu vinavyoharibu ndoa ni wivu uliopitiliza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anampenda mtu awe na wivu, kwa sababu naye yuko na wivu. Mtume sallallahu alaihi wasallam ana wivu, lakini ile ghayura bighairi taaddud, bighairi taaddud, pasi na kuchupa mipaka. Wivu uwe na distance. Unajua ni hatari kuishi na mtu mwenye wivu uliopitiliza, kwa sababu ukiishi na mtu mwenye wivu haachi kukutia aibu kila saa. Ukipita pahala tu dukani anakubatiza, ndio ushakuja kwa mabana wako hapa, umesimama hapa na ijabu unamtia aibu mkeo. Watu wote wa dukani wanasema kidogo atiwe makofi na mumewe, jamaa ana wivu. Inaonekana huyu mwanamke hajatulia. Mara nyingine umemkuta ni mwari, mtoto wa watu, na anakuambia mimi kwetu sijafundishwa hivyo, kwa nini unanituhumu vitu kama hivi? Kwa hiyo wivu unaaibisha. Hilo la kwanza. Lakini la pili, si kuaibisha tu. Wanasema mtu mwenye wivu uliopitiliza siku yoyote anaweza kufanya mauaji, na hii ni hatari kubwa vile vile. Anaweza akaua sababu ya ule wivu uliomzunguka. Kwa hiyo wivu uliopitiliza ni hatari. Wako baadhi ya watu utakuta hata mwanamke mume wake akienda kazini anamkodia bodaboda, gari inatoka na bodaboda nyuma inafuata, na hata hao bodaboda wengine hata hawafikiri hii si kazi ya kufanya.
Unaendesha ukikunja kona unaona inakufuata boda boda, unajua anafuata kichwa. Ukiingia huku umesimama sehemu unanunua vocha, simu inapigwa nyumbani. Mzee hapa alipoingia kwenye mabati mabati hapa hata hatupaelewi, huku mtu roho juu tayari. Na hata wale wanaume ambao wake zao wanafanya kazi, mmoja alikuwa akimwambia mkewe akirudi kazini, ambia stop, usije ukaoga mpaka nije nikupekue nikuchunguze, na ukioga talaka ya huyo hawezi kukupenda. Mtu atapekuliwa. Sasa unaniona mimi kama nikitoka tunaenda kufanya mambo kama haya. Mwingine alikuwa anasafiri safari ya kikazi, anaenda kukaa miezi 6, anamwambia mke wake usije ukaja kunyoa kwapa wala nywele zingine za huko huko, ubaki hivi hivi. Ah, we mwanga, ambia ukinyoa itakuwa ngumu kugundua, lakini nikikuta kichaka vile vile nitagundua tu kama kuna mwizi kapita. Mtu akisalimiana na watu utafikiri kuna kakichwa ka mtoto. Ni hatari kubwa. Anasema mambo haya ya kutokuaminiana yalianza Ulaya. Ulaya wakatengeneza kipimo ambacho kinaingizwa huko kwa mama siku ya mwisho kukutana jimai na ahli yake. Kwa hiyo mtu akitoka kazini asubuhi anaenda zake kazini, akirudi, haya mume wangu sasa hizi ambia nzuri, lakini lete kwanza kale kipimo ketu tuweke tupime. Kanawekwa, kanasoma vizuri, haya karibu ndani. Haya mateso haya, wivu. Hata sisi wa baba mnajua wenyewe, unakuja msikitini, unakuja darsa, unafanyiwa wivu na laana juu, na Mungu atakupa la kukupa na atakunyima riziki. Haya unaonifanyia wewe, nyewe wenyewe mna enjoy, wallahi amu enjoy. Wivu ukizidi inakuwa too much, mnakuwa mnazozana, mnagombana. Kwa hiyo ili awe mke rafiki, jambo la umuhimu muwe na distance ya kuaminiana. Mambo mengine mengi. La mwisho, ili apate kuwa mke rafiki, ukioana na mwenzio, kwanza kabisa tambua yale madhaifu yake. Ushatambua madhaifu ya mkeo, na mkeo atambue madhaifu yako. Muhimu sana mpate kustiriana. Unamuoa mke maskini, we hajui kuandika, haya ni madhaifu yake. Ukisafiri naye hizi nchi za passport hizi kugonga migration huko panahitaji kalamu sana, ndio utajua umuhimu wa darasani. Sasa pale usimwachie akasimama mwenyewe, unaenda haraka haraka, lete nitamsevia, lete lete, tia hapa sign, unampamba pamba watu wasimjue kwamba hakusoma. Akiona unayaficha yale madhaifu yake, atafanya nini? Atakupenda kabisa. Na yeye akajua mume wangu kaishia darasa la 4, Kiingereza chenyewe hajui. Ukienda ukweni kuna kakake anapenda kuongea ongea Kiingereza, yeye anaingilia kati, anakuficha ficha, anakupamba, sio apasue kila kitu. Huyu mume wangu hajui chochote, usimuone na zile pesa, hajasoma, mjinga huyu. Utakuwa umpendi. Ili awe rafiki, tambua nini madhaifu ya mwenzio. Lakini la mwisho muhimu, ukishatambua madhaifu yake, wewe tambua mapungufu yako. Na hapa ndo kazi, tutambuane hapa kazi. Wallahi wabillahi watallah, kwenye ndoa mwenza wako akitambua mapungufu yake, si tunaona mapungufu ya wengine, tambua mapungufu yako. Ukitambua mapungufu yako, unajua ndani ya ndoa kuna vitu vya kuvumiliana vya subira, sio vitu vyote mtelemko, na subira ina mwisho. Sasa pale utakapotambua mapungufu yako, unaistawisha ile subira ya mwenzio. Tukija mapungufu ya kina baba, mnajua mapungufu kweli, mwanaume sawa, kweli unajua kutafuta pesa, lakini mashaallah mdomo wako unatoa harufu hatari. Hayo mapungufu. Tunaelewana hapo? Sisi wanaume wenzio tunakukimbia kimbia, na we mwenyewe ndio hujui, kila unayeona naye sasa asubuhi shehe wangu nitakufa hapa. Mtu anasema huyo mke wake kazi anayo.
Na mara nyingine haya ni maradhi, hatusemani. Sasa mtu anavumilia, manake ni ngumu yule mwenza wako akupasulie unanuka mdomo na korokoro zako ananyamaza tu. Sasa ukishatambua haya mapungufu yako, mimi nina tatizo, nipige mswaki, naona bado halijaondoka, nitumie bablish, sitaki kumiti naye, tumie kitu tamu mdomoni kinachotengeneza mazingira. Umeona hii habari? Bora kwetu sisi, kwao ndo kabisa wana mapungufu mengi. Kuna matatizo yameingia yanaitwa PID, joto vimbe katika system za kina mama, anatokwa na usakhat, uchafu mwingi, harufu, panya kasingiziwa. Hili ni mtihani mkubwa. Jasho kali, kumwambia si kitu kidogo, naogopa utavunja moyo wake. Lakini unakuta mwanaume kila siku mapenzi yanazidi kunyonyoka, yanaondoka. Hili mwanamke itakiwa mwenyewe ajitambue, hapana, mimi siko sawa, mimi siko sawa, si mpaka aambiwe. Na nielewa jamanini? Kwa hiyo ili awe mume rafiki, tambua madhaifu yake, lakini tambua mapungufu yako. Ukiyatambua mapungufu yako, umewini, umewini kwa kiasi kikubwa. Mabinti wengi wanaenda ovyo, toa harufu, domo unanuka, na wanaume wengi ndio hivyo hivyo, wachafu wachafu tu. Kuna mambo hayako sawa, haya wakiyaweka sawa, ndoa zetu zitastawi. Tumwombe Mungu wiki ijayo tuendelee na topic hii kwa sababu ni muhimu sana. Na hapa naona kama ndo natabaruku, bado hata sijafunguka. Kuna vitu itakiwa tufunguke, lakini tuyachukue haya bora ya maneno machache lakini yenye kueleweka. Wallahu almusta'an wa jazakumullahu alkhair. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.